Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Waumini wa dini ya Kiislamu wa vitongoji mkoa wa Kusini Pemba wamesoma dua maalumu kwa kukerwa na mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA kwa kuteua kampuni ya Dnata kutoka nchini Dubai kuwa mtoa huduma pekee katika jengo la tatu la uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume. Dua hiyo imefanyika baada ya ibada ya Ijumaa katika msikiti wa Masjidi Abu Halifa na kuongozwa na Sheikh Abdallah Ali Hamisi. Baada ya kuripotiwa wafanyakazi 600 wa kampuni za huduma za viwanja vya ndege Zati na Transworld wapo katika hatari ya kupoteza ajira pale kampuni ya Dnata itakapoanza kufanya kazi kuanzia Disemba mwaka huu. Hata hivyo, wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ kuangalia upya ubinafsishaji wa huduma za uwanja wa ndege wa kampuni hiyo ili kulinda maslahi ya Zanzibar na wananchi wake.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa hili, kwa dua hii tuliyoiomba leo, basi inshallah naamini kwamba Mheshimiwa Rais ataisikiliza na ataipokea kwa vile ambavyo tumeomba, na inshallah hawa wenzetu ambao wako katika ajira, nina imani kwamba ikiwa itaingizwa kampuni hii, basi itakuwa tayari hawa wenzetu watakosa ajira. Lakini inshallah namuomba Mheshimiwa Rais kwamba hii kampuni asiingize kwanza mpaka itimize vigezo, na kama ataiingiza basi aingize kwa utaratibu ule ambao unahitajika, na wale wenzetu waendelee kupata mlo wao wa kawaida, angalau huo waliokuwa nao. Inshallah namuomba Mheshimiwa Rais, hayo ni maombi yangu, na inshallah namuomba ayasikilize, au ni maoni yetu, na ayasikilize inshallah kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inshallah amwafikishe juu ya jambo hili inshallah.
Kwa kweli ni katika jambo ambalo ni ngumu sana, kwa sababu ikitokezea watu kama 600 kupoteza ajira, kweli itakuwa ni msiba mkubwa katika kampuni ya ZAA. Muhimu wanadamu kwanza ni dua. Mwanadamu anatakana muda wote akikuwa ni matatizo basi amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama Mtume alivyosema kwamba silaha kubwa muumini ni dua.
Mungu anatuamrisha kwenye Qur'an na hadithi kwamba dua Mwenyezi Mungu atujalie kwamba lazima itoe mafanikio makubwa inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamuomba kwamba awe mwenye mtiifu na mkarimu, na inshallah swala letu alifanyie utafiti mkubwa zaidi na alifikirie upya kabisa kwa kama hili inshallah.
Mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora Bwana Ali Makame Issa amesema mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA imeteua kampuni ya Dnata kutoa huduma katika jengo la tatu la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kinyume na mkataba uliofikiwa baina ya serikali na kampuni za huduma uwanja wa ndege Zanzibar ZATI uliofungwa mwaka 2002. Bwana Issa ameyasema hayo alipokuwa akihutubia katika msikiti wa Ijumaa wa Masjidi Abu Halifa huko vitongoji mkoa wa Kusini Pemba baada ya kumaliza ibada ya Ijumaa. Amesema kampuni ya Zati ina mkataba wa muda miaka 30 wa kutoa huduma katika viwanja vya ndege Zanzibar ambao ulifikiwa na serikali mwaka 2002 na kumalizika mwaka 2030.
Jamani, tumekuja hapa kwa lengo la kuombea dua Waislamu wenzetu ambao huwa wanafanya kazi katika kampuni ya Zati. Kampuni hii ya Zati inafanya kazi uwanja wa ndege Zanzibar, uwanja wa kimataifa wa kupakia na kuteremsha mizigo inayoingia pale Zanzibar. Lakini kampuni hii ina mkataba na serikali wa miaka 30, mpaka sasa hivi wamefika miaka 22, lakini hakuna lalamiko lolote kwa serikali, kwa wananchi au kwa makampuni ya kimataifa. Kwa hiyo ni kwamba ni kampuni inayokwenda vizuri. Kuna tatizo linataka kutokea. Tatizo wenyewe baada ya kufunguliwa uwanja mpya unaitwa Terminal 3, sasa fitina imeanza kuingia. Wanaambiwa kampuni hii, kwa sababu kuna kampuni ya Zati na Transworld, hawa wameajiri watu karibu 600, ndugu zetu wa Unguja na Pemba ndio wanaofanya kazi pale. Wanaambiwa kwamba kuanzia tarehe 1 Disemba makampuni haya hayatakuwa hayataruhusiwa tena kutoa huduma. Kampuni ya Mfalme Abdullah Bey ambayo kuwa ndiyo ambayo kuwa Hiyo wanaita Danata. Wanasiasa wamelizungumzia suala hili kwamba utaratibu wa kampuni ya Danata kupewa hii kazi haujenda katika utaratibu wa kisheria, kwa sababu kisheria inaitishwa tenda. Ikishaitishwa tenda, kinachoendelea yule ambaye kuwa amekidhi vigezo katika tenda, matokeo yake ndio anakuwa kazini.
Wakati hayo yakitokea, jumuiya ya watoa huduma katika viwanja vya ndege Tanzania TAOA Oktoba 18 imetoa siku 7 kwa mamlaka ya anga Tanzania kusitisha uteuzi wa kampuni ya Dnata kuwa mtoa huduma pekee kama ilivyofikiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.